Ni siku nyingine tena, siku ya Jumatatu. Jumatatu baada ya kuwa jana siku ya Jumapili tumekuwa na mada ya pekee sana. Kumbuka jana tuliweza kuangalia mashahidi wawili, na katika ile mada tuliweza kugusia tukagundua mashahidi wawili ni neno la Mungu kama ambavyo inaelezwa katika ile Zaburi ya 119, neno lako, yani neno la Bwana ambalo ni neno la Mungu, kwamba ni shahidi mwaminifu ambaye ameendelea kusimama katika vipindi vyote. Lakini niliwaacha watazamaji jana na kichwa cha mada ya leo. Mada ya leo ni vipindi vya wakati wa kinabii, au kwa lugha nyingine tunasema sasa hao mashahidi walitoa ushahidi kwa muda gani? Tutaenda kuangalia kitabu, tutaenda kuangalia Ufunuo ambao ni kitabu ambacho kipo katika Agano Jipya, na tutaenda kuangalia Danieli 7 ambao ni kitabu cha Agano la Kale, ambavyo vyote vitaenda kuongelea tukio moja.
Agano Jipya.
Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa tumepata ushahidi wa kuonyesha kwamba hakika hata mashahidi waliokuwa wakiongelewa jana ni hao ambao tumeendelea kutembea nao katika masomo haya. Bwana Kelvin, karibu kwa ajili ya ombi la kufungua.
Tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako na fadhili zako katika maisha yetu. Muda utakwenda kujifunza maneno yako matakatifu, Roho yako mwema tusaidie sisi pamoja na watazamaji wetu. Ndivyo tunavyoomba tukiamini katika Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia siku ya jana, hakikisha unapokuwa unatufuatilia kuwa na Biblia yako, kwa sababu tutaenda kuiangalia Biblia na Biblia pekee ambayo inakuwa ndio kiongozi chetu. Nakumbuka na mada zetu hizi zimetuelekeza katika neno la Mungu. Kwa sababu limetuelekeza katika neno la Mungu, usiache neno la Mungu likae mbali na wewe. Kwa hiyo kaa karibu na neno lako ili tuweze kujifunza. Kumbuka leo katika mada ya leo tutaangazia katika kile kitabu cha Ufunuo 11:3. Tutaangalia tena Ufunuo 12:5, 6, 14 na 15, na mwisho tutaangalia Danieli 7:25. Tutaangalia, je, haya mafungu yote yanatoa vipindi gani vya kiunabii? Je, hawa mashahidi wawili ambao tulijifunza habari zao jana, je, wanakubaliana au wanapingana? Na tukikuta wanakubaliana, tutatambua hakika ndio wale mashahidi ambao Biblia imekuwa ikiwaongelea. Vipindi vya wakati wa kinabii. Tuanze kwa kuwa nimeshafungua Danieli, ngoja nirudi katika Ufunuo kwanza, alafu Danieli itakuwa ya mwisho. Ufunuo 11 fungu la 3 anasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Na bila kusahau kanuni ya Biblia ya siku sawa na mwaka mmoja. Kwa hiyo tutakuja kuangalia kama inavyosema Ezekiel. Kwa hiyo tutakuja kuangalia baadaye hivi jinsi vinavyoendana. Na pia fungu jingine ni wa Ufunuo 12:5 na 6. Ufunuo 12 fungu la 5 anasema, naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Fungu la 6, yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo hapana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Unaona hilo fungu nalo linalifaa kitu kile kile. Tukimbia hadi fungu la 14 na fungu la 15 katika hiyo hiyo Ufunuo 12. Fungu la 14 anasema, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Kitu ambacho nataka nikupe hesabu ndogo, ndugu mtazamaji. Biblia inaposema wakati inamaanisha ni mwaka. Inapoongelea nyakati inamaanisha ni miaka. Ina maana hizo ni miaka miwili kwa sababu ni nyakati. Lakini anaposema nusu wakati ina maana ni nusu ya mwaka. Nikichukua mwaka mmoja nikajumlisha miaka miwili Nikajumlisha na nusu mwaka ninapata miaka mitatu na nusu.
Mwaka.
Sasa hii miaka mitatu na nusu inawezaje kuwa 1260? Ni hivi, ni hesabu ndogo. Ina maana nakuja mwaka mmoja una miezi mingapi?
Miezi 12.
12,
Miezi 12. Kwa hiyo nikichukua moja mara 12 na maana napata 12. Nikija katika miaka miwili, miaka miwili ni hiyo ni miezi mingapi?
Miezi 24.
24.
Miezi 24. Nikijumlisha na 12 inakuwa 36.
6.
Nikijumlisha na ile nusu yetu ile ya mwaka, ina maana ni miezi 42.
6.
Kumbuka katika Biblia ya Kiebrania ilikuwa ina siku 30, sio kama Biblia ambayo sio eti naongea kalenda.
Kalenda.
Kalenda ya Kiebrania ilikuwa na siku 30, sio kama kalenda tunayotumia sasa hivi ya Gregory. Nikichukua siku 30 za Biblia ya Kiebrania nikazidisha na hizo miaka hizo miezi 42 zinanipeleka katika hizo siku, katika siku 1260 ambazo tumejifunza habari zake. Kwa hiyo unaweza kuona ni hesabu ndogo. Kwa hiyo ukija kukutana na wakati, nyakati na nusu wakati, nikija nikikutana na miezi 42, nikija nikikutana pia na ile miaka mitatu na nusu, anaongelea habari moja hiyo hiyo. Tuingie katika pia Zaburi ile Zaburi Danieli 7:25, kisha nitawaachia muweze kuchangia. Anasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, na watatiwa mikononi mwake kwa wakati. Anarudia kitu ambacho kimeongea katika Ufunuo, kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Funuo.
Niwakaribishe katika mjadala wa leo. Tunaendelea kupokea maoni yako, endelea kushirikiana nasi katika kipindi hiki kizuri ambapo tumekuwa tukijifunza mada mbalimbali za Biblia kila siku kadri Mungu anapotupa uzima. Karibuni.
Asante. Awali naona namna ambavyo kweli ni mashahidi kwa sababu mada husika inazungumzia unabii na tunajua unabii ni habari za mambo yajayo na ndiyo sifa ya kumbainisha Mungu na viumbe wengine. Anajua mwisho kabla mwanzo haujaanza. Kwa hivyo wanakuwa ni mashahidi wawili kwa sababu wanatabiri mambo ambayo hayajatukia na ni kweli yanatukia. Tumezoea mashahidi wa duniani kwamba wanatuambia kitu kilichotukia, lakini hawa wanataja kitakachotukia kabla hakijatukia kwa wakati huo. Kama ulivyokuwa umesoma mwanzo, tumeona Ufunuo na habari ya Agano la Kale jinsi ilivyozungumzia. Sasa utaona wote wawili kwenye Ufunuo anatangaza habari kwamba, maana ukianza Ufunuo 12 pale juu anasema nilikuwa nimeona mwanamke amevikwa jua, akataja habari nyingi, lakini anasema alikuwa kwenye hali kama ya utungu wa kuzaa, mtoto wake alipokuwa anakaribia kuzaa, joka akataka kumchukua, ndipo akachukuliwa na tai kupelekwa nyikani atakakotunzwa. Umetaja vyema kwamba Biblia imeandika kwa wakati, nyakati na nusu wakati. Pia imesema kwa siku 1260. Sasa ni wakati huu wa mateso ambapo watumishi wa Mungu waliteswa. Wakati huu ndio ambapo tumesoma wakati fulani anasema hawa mashahidi walikuwa kama wamevikwa magunia kwa sababu kweli za Mungu zilikuwa zimetupwa chini. Mafundisho mengi ambayo yalikuwa kwenye maandiko yalielezewa, tutaona kwa siku za mbele tutakapokuwa tunajifunza, lakini ni wakati wa kiunabii ambao unafanana kwa Agano la Kale kile ambacho kwa umezungumza, lakini pia Agano Jipya imezungumza pia vivyo hivyo. Kuna jinsi gani ambavyo walitabiri mambo ambayo hayajatukia na yamekuwa kwa uhalisia wake, tukilinganisha pia na historia kile ambacho imerekodi kwa miaka iliyokuwa imepita kipindi cha nyuma. Asante.
Asante Bwana Julius, karibu.
Nimependa sana mwenyekiti na mwalimu mwenzangu walivyotangulia kusema, na mimi nilitaka kuongeza kidogo hapa kwamba mashahidi wawili watatoa unabii kwa siku 1260 kama ilivyotangulia kusema, na watakuwa wanatoa unabii wakiwa wamevikwa nguo za magunia. Nitaeleza kidogo kuhusu haya mambo. Lakini wakati huo huo Daniel 7:25 inatuambia kwamba pembe ndogo itakuwa na mamlaka juu ya hawa watu na juu ya dunia kwa miaka 1260. Yaani wakati huo huo. Na wakati huo huo Ufunuo 12 mstari wa 6 na 13 inatuambia kwamba watu wa Mungu, yani kanisa la Mungu, litakuwa katika mateso kwa miaka 1260 kwa muda huo huo. Yaani kwa nini Mungu anasema haya yote?
Kupitia hawa mashahidi? Kwanza ni kutaka kuwatia moyo watu wa Mungu kwamba wanapopitia katika shida wasisahau kwamba amewatuma mashahidi watawashuhudia habari hizi wakati wote watakapokuwa kwenye mateso. Na wakati wanapopitia kwenye shida na wakati pembe ndogo inapokuwa na mamlaka juu yao ikiwatesa na kuwabadilishia sheria na vitu kama hivyo, wakati wanapitia hali kama hizo wakumbuke kwamba bado Mungu anawajali. Sasa naomba niseme kidogo kuhusu nguo za magunia pia. Wakati wa zama za kati za Ukristo, kwa kweli wale Wakristo waliokuwa wanalishika neno la Mungu walipata mateso mengi. Nikiwataja tu baadhi kama Wawadensia, akina John Huss, akina Jerome, Martin Luther, Ulrich Zwingli, John Calvin, John Wesley na Charles Wesley.
Jerome,
Kundi la matengenezo wengi walipata mateso mengi sana, wengine waliuawa, lakini hayo yote waliona kwamba hakuna shida. Walifurahi kumshuhudia Kristo, walifurahi kubeba hawa mashahidi wawili. Kwa mfano, labda nisome kidogo kuhusu John William Tyndale. Huyu alipokuwa gerezani na baada ya kufunguliwa, alipotaka kuhukumiwa ili akauawe, aliulizwa kwamba tuambie ni nani aliyekusaidia zaidi katika kazi yako. Huyu alikuwa mchapishaji maarufu wa Biblia katika lugha ya Kiingereza. Lakini utasikitika msikilizaji na mtazamaji kuona kwamba kumbe kanisa lilikuwa liko kinyume na uchapishaji wa Biblia katika lugha za kawaida. Na hapa William Tyndale alipokuwa anachapisha Biblia alinunua askofu mmoja anaitwa Durham. Huyo askofu hakuzinunua, alinunua Biblia nyingi sana na hakununua kwa lengo jema, alinunua akazichoma. Sasa yani huyu alipoulizwa nani aliyekusaidia sana, akasema ni askofu wa Durham. Sasa
Yani ukiangalia kisa chake jinsi ambapo anakieleza, yani unaona kwamba askofu anafikiri kuzichukua zile Biblia na kuzichoma, anatoa pesa yake, kumbe hakujua pesa aliyotoa kununua zile Biblia hiyo ndo ikachapisha Biblia nyingi zaidi ya zile za kwanza kusambaza. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo yani Biblia imepata changamoto, lakini hao mashahidi wawili wameendelea kusimama.
Mungu anawatetea watu wake hata kama wapo kwenye changamoto, hata ya kupingwa na watu ambao wanapaswa kuaminika. Maaskofu kabisa wanapinga Biblia, lakini bado neno la Mungu linainuka. Sasa kuwa katika mavazi ya magunia, nadhani vazi la gunia sio zuri,
sio zuri. Na hata ukiangalia hata wafalme kipindi wanavaa vazi la gunia, ilikuwa ni wakati pale wanajikana, wanajishusha ili Mungu aweze kuingilia kati. Unakumbuka hata kipindi kile Yona amepeleka ujumbe ule, akavaa vazi la gunia kuonyesha yani umeshuka na kujinyenyekesha. Ilikuwa ni vazi ambalo yani na kama vile hadhi yake ni ya chini sana.
Naam, ni kweli hata neno la Mungu lilitoa unabii kwa siku 1260 katika hali ya kudharauliwa. Na lilidharauliwa, lakini kwa kweli lilisimama. Hilo ndilo ninafurahi sana kuhusu hawa mashahidi wawili. Kwa hiyo vipindi vya wakati wa kinabii ambazo tumezungumzia kuhusu miaka 1260, tumeona kwamba ni wakati ambapo watu wa Mungu walipitia mateso, lakini neno la Mungu lilisimama. Ijapokuwa katika hali ya kudharauliwa, lakini kwa kweli lilitoa ujumbe makini. Hata sasa, sio wakati ule tu, hata sasa linatoa ujumbe.
Asante sana. Vipindi vya wakati wa kinabii. Kwa kweli Biblia na Biblia pekee tunapoendelea kujifunza mafundisho makubwa na hizi mada ambazo tunakuwa tukisafiri nazo kwa siku, tunaangalia kwa kweli Agano la Kale na Agano Jipya jinsi ambavyo yanakubaliana. Kwa hiyo wamekuwa ni mashahidi wazuri. Ndio maana leo tupojadili, jana tulipojadili kumjua huyu shahidi, tukamjua ni Biblia, neno la Mungu. Lakini leo hii tumemgundua huyu shahidi Akitoa vipindi vya unabii, vipindi ambavyo neno la Mungu lilionekana kama kupata misukosuko, ambayo kiasi kwamba ile kuvishwa magunia kama nilipotoa pale awali tafasiri ambayo ilionyesha kwamba ni vile vipindi ambavyo vilikuwa ni vigumu vya mateso, vya shida ambavyo neno la Mungu ilipitia, lakini mashahidi hao wawili waliweza kuwavusha wale watu. Sasa nikuache na kiswali moja, ndugu mtazamaji. Je, ni yapi baadhi ya mafundisho leo yanayoshikiliwa na Wakristo wengi ambayo yamejengwa katika mapokeo na si katika neno la Mungu? Kumbuka wiki hii tumeendelea kusisitiza Biblia na Biblia pekee, na ndio maana tumejikita sana katika kusoma mafungu mengi na kuiruhusu Biblia yenyewe iongee, na utagundua kwamba na hata katika mazungumzo tuliokuwa tukijadili, unaona tukisoma Biblia katika kitabu fulani cha Agano la Kale, alafu Agano Jipya anarudia na kutafasiri. Kwa hiyo utaona kwamba Biblia inajitafasiri yenyewe. Mungu atubariki sana na tukushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika hii siku ya leo. Imekuwa ni siku ya pekee sana kwa kweli. Hizi mada ni nzuri, ni mada ambazo zinakuwa zikitubariki sana sana, na nategemea sana kupata feedback kutoka kwako kwa swali ambalo nimekuacha nalo. Tupate kuomba. Asante Yesu kwa ajili ya mada nzuri hizi ambazo tumeendelea kujifunza sisi pamoja na wasikilizaji wetu. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuwafunulia pale ambapo watakuwa na utata kwa ajili ya neno lako. Ebu Roho wako Mtakatifu akapenyeze katikati yao, akafunue mwanga na nuru yote, ikapate kuwa baraka. Ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amen.